Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Leo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 12 asubuhi katika stendi yetu kuu ya mabasi hapa Msamvu katika manispaa ya Morogoro, mkoa wetu wa Morogoro, ulizuka ugomvi wa kugombea abiria kati ya mtu aitwaye Tazani Mndeme, huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 35 mpaka 40, ni mkazi wa Mwembesongo hapa Morogoro, ni mpiga debe wa kampuni ya mabasi ya BM Coach ya hapa Morogoro. Na mwingine ni Abdilah Yassin, huyu ana miaka 32, mkazi wa Kihonda manispaa ya Morogoro, naye ni mpiga debe wa kampuni ya mabasi ya Abudi ya hapa Morogoro. Katika ugomvi huo mpiga debe Abdilah Yassin maarufu kama Hajamonga au Bonge wa kampuni ya mabasi ya Abudi alimchoma kisu sehemu ya kifuani upande wa kushoto mpiga debe mwenzake aitwaye Tazani Mndeme wa kampuni ya mabasi ya BM Coach na kumjeruhi na kukimbizwa hospitali katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Morogoro. Akiendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo alifariki dunia. Mtuhumiwa huyu Abdilah Yassin Hajamonga Bonge ambaye ni mgeni katika stendi hii ya Msamvu amekamatwa, tunaye na tunaendelea na mahojiano naye, na upelelezi ukikamilika tutamfikisha mahakamani. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa Morogoro kwa ajili ya uchunguzi na taratibu za mazishi. Kwa hiyo nitoe wito hasa kwa maajenti na wapiga debe wa mabasi katika stendi ya Msamvu maarufu kama Masarange, waache kugombea abiria wanaoingia stendi na waache kuingia ndani ya stendi hiyo wakiwa na vitu vyote hatarishi kama visu, bisibisi, nyembe, sime na mapanga. Na vile vile maajenti na wapiga debe wote walioko stendi kuu ya Msamvu ni lazima watambuliwe kuanzia sasa hivi kwa kuwa na vitambulisho na sare za kampuni za mabasi wanazozifanyia kazi. Lakini zaidi ya hiyo, tutaanza kuanzia sasa hivi tutaanza kufanya upekuzi kwenye mageti ya kuingilia stendi kuu ya Msamvu ili kuwabaini wenye vitu hatarishi na kuchukua hatua.
Hautakii kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na ili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.